Mada ndogo ya pili. Ukuzi wa ubongo.
Katika mada hii ndogo, lengo lako ni kutumia maarifa ya ukuzi wa ubongo katika uandaaji wa somo na ufundishaji.
Habari mkufunzi na walimu. Mimi ni Muna.
Na mimi ni Bello.
Karibuni katika mada ndogo ya pili ya moduli ya kwanza ya kujiendeleza kujifunza, yaani self-directed learning. Leo tutajifunza kuhusu ukuaji wa ubongo kwa watoto.
Katika mada hii ndogo tutaangalia jinsi ubongo wa watoto unavyokuwa katika miaka ya awali na ukuzi huu una maana gani kwa kuzingatia namna tunavyofundisha na kuyapanga madarasa yetu.
Hichi kizito, hichi chepesi. Hichi kizito, hichi chepesi.
Hapo zamani alikuwepo bata na watoto watatu.
Lakini kabla hatujajua jinsi ubongo unavyokuwa, mtacheza mchezo. Katika mchezo huu mtaona mfano wa mtandao wa ubongo kwa kutumia donge la kamba.
Mkufunzi, watake washiriki wasimame katika duara moja kubwa. Mpe mmoja kati ya washiriki donge la kamba na ashike mwisho wa ncha, kisha amrushie mwenziwe. Wataendelea kurushiana mpaka kila mmoja atakuwa ameshika kamba. Kata kiungo kimoja kimoja, muone nini kitatokea. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwa maelekezo.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 10.
Vipi ubongo unakuwa na kustawi?
Mchezo waliomaliza kucheza washiriki ni kama ubongo wa mtoto unavyojenga mtandao mkubwa wa nyuroni unaokuwa wakati wote wa utoto.
Vipi?
Mtoto anapozaliwa tayari anakuwa na seli zote za ubongo ziitwazo nyuroni, ambazo hushikana pamoja kwa viunganishi kama nyuzi katika mchezo. Mtoto anapozaliwa, ubongo unaanza kujenga mshikamano huo. Kadiri ubongo unavyojenga mshikamano huo, ndipo unapochangamka zaidi na kuweza kuchanganua taarifa kwa haraka.
Kwa nini viunganishi au mshikamano wa nyuroni ni muhimu?
Kwa kweli, ubongo unapofanya mishikamano na njia nyingi, ndipo unapofanya kazi vizuri zaidi. Ni kama uwanja wa majani. Zinapokuwepo njia chache, inachukua muda mrefu kutembea katika uwanja. Njia nyingi zikifanywa katika uwanja, ni wepesi kufika sehemu zake tofauti. Kwa hivyo, mishikamano inapoongezeka na kukua katika ubongo, ndivyo ubongo unavyochangamka zaidi.
Ina maana wakati kila mmoja alipocheza ule mchezo na zile nyuzi na viunganishi vyake vilianguka. Je, hali hii hutokea kwa ubongo?
Ndiyo. Ikiwa viunganishi havitumiwi, vinapotea. Kwa mfano, mtoto mchanga anaweza kuigiza aina yoyote ya sauti kutoka katika lugha yoyote. Lakini wanaposikiliza lugha inapozungumzwa katika mazingira yao, mishikamano ya sauti hizo inakuwa na kuimarika. Na mishikamano ya sauti ambazo hawazisikii inatoweka. Na kadiri mtoto anavyokuwa mkubwa, atapoteza uwezo wa kufanya sauti hizo kwa urahisi. Namna tunavyofanya kazi na kujihusisha na watoto kunasaidia kuanzisha na kujenga mishikamano Na kuongoza namna bongo zinavyokuwa. Tunataka viunganishi vyao na bongo zao ziwe imara na zichangamke.
Kwa hivyo, tunaweza kufanya nini kusaidia ukuaji wa bongo za watoto?
Kwa hakika, kwanza tuhakikishe ubongo unapata chakula unachohitaji kukua na kufanya kazi kwa ufanisi.
Chakula cha ubongo?
Ndiyo, ubongo unahitaji maji, hewa safi na vyakula vyenye afya ili ufanye kazi vizuri.
Kwa hivyo, vipi tunaweza kuupatia chakula hicho?
Tuangalieni sisi walimu. Hapa tunahakikisha watoto wanayo maji safi na salama. Utafiti umegundua kwamba wanafunzi wanaofanya vizuri ni wale ambao wanakunywa maji mengi.
Kula vyakula bora pia kunasaidia ubongo kuchangamka zaidi.
Leo tutasoma kuhusu maumbo. Katika hayo maumbo kuna umbo la pembe tatu. Mmewahi kusikia umbo la pembe tatu?
Ndiyo,
Mmelisikia umbo la pembe tatu?
Ndiyo, teacher.
Nani atanionyesha umbo la pembe tatu? Pembe tatu ni umbo ambalo lina pembe tatu. Moja hii hapa, Bello utabidi uje unionyeshe hapo, uonyeshe. Pembe tatu, moja iko hapa. Simama, simama. Simama, simama. Simama, simama. Hapa tunamuona mwalimu akiunganisha mazoezi mafupi ya viungo na ya vitendo vya ukuzi wa kiakili katika somo. Mazoezi ya viungo yanasaidia kuongeza msukumo wa hewa safi na damu kwenda katika ubongo. Tukae, tukae. Tukae, tukae. Tukae, tukae.
Kutumia mazoezi ya viungo ya mikono kwenda kulia na kushoto yanasaidia kuhakikisha kuwa sehemu za ubongo za kulia na kushoto zinatumiwa.
Simama, simama. Simama, simama. Simama, simama. Hebu tufikirie vipi tunaweza kuhakikisha watoto wanakunywa maji safi na wanafanya mazoezi ili kusaidia bongo zao kufanya kazi vizuri.
Walimu, tutafanya bunga bongo na mazoezi ya viungo kwa pamoja. Haya yatasaidia kuhakikisha watoto wanakuza bongo zao. Kwa hivyo tutafanya, nanyanyua mguu wa kushoto lakini mkono wa kulia, mguu wa kulia, mkono wa kushoto. Sawa, tuendelee kwa pamoja. Haya, tunafanya mazoezi mengine. Mkono wa kulia unaweka kwenye bega la kushoto, alafu mkono wa kushoto kwenye bega la kulia. Twende. Changanya.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwa maelekezo. Tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Mitindo ya kujifunza kwa kuona, kwa kusikia, kwa vitendo, sehemu ya kwanza.
Ubongo unakuza mshikamano baina ya nyuroni unapochangamshwa. Na ubongo unachangamka unapopokea taarifa kutoka katika mazingira yake na kutoka kwa watu wengine kupitia viungo vitano vya hisia.
Tazama hili jumba vizuri, litazame hili. Unamaanisha kuona, tazama hili. Umeliona? Kusikia,
Bata aliwapenda sana.
Kugusa, kunusa na kuonja.
Na tatu kati ya hisia hizo ni muhimu kwa watoto katika kupokea taarifa wanapokuwa skuli. Unadhani ni zipi hizo?
Kusikia, kuona na kugusa.
Leo tutasoma kuhusu. Hapa tunaweza kuona watoto wakitumia hisia zao za kusikia. Hayo maumbo kuna umbo la pembe tatu. Na hapa watoto wanatumia hisia yao ya kuona kuchukua taarifa kutoka katika picha. Na hapa wanatumia hisia yao ya kugusa kuchunguza tabia za vitu tofauti.
Ingawa sisi tunatumia hisia zote tatu kupokea taarifa na kujifunza, wengi wetu tunapendelea zaidi moja tu kati ya hizo. Hebu tujichunguze sisi wenyewe. Tunatumia hisia gani zaidi katika kujifunza?
Mkufunzi, mtake kila mwalimu akamilishe maswali ya mitindo ya kujifunza na kisha wajadili katika pea. Wagawe washiriki katika vikundi vitatu kulingana na mitindo yao. Kila kikundi watajadili na kuwasilisha mitindo yao ya kujifunza. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwa maelekezo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 55.
Mitindo ya kujifunza kwa kuona, kwa kusikia, kwa vitendo. Sehemu ya pili.
Kama walimu, tujaribu kutumia mitindo yote mitatu ya kujifunza katika kila somo. Hebu tuangalie baadhi ya mifano ya jinsi mnavyoweza kufanikisha jambo hili.
Hapo zamani alikuwepo bata na watoto watatu.
Mwalimu Bello anawasomea hadithi watoto na mtoto anaisimulia tena. Hali hii inawavutia watoto wanaojifunza kwa kusikiliza.
Sana sema mwenye doa jekundu hayupo.
Vile vile kwa kuonesha picha. Sasa anawasaidia wanaojifunza kwa kuona.
Kijani, na huyu alikuwa na doa rangi gani? Manjano. Kwa hiyo watoto wangapi hawa? Moja, moja, mbili, tatu.
Anapowataka wasimulie tena hadithi kwa kuiigiza, itawavutia wanaojifunza kwa vitendo vya mwili.
Kama bata. Mbona wewe ndiwe haya kama bata? Twende. Twende kama bata. Twende, msisimame ti. Twendeni kama bata, twendeni, twendeni. Twendeni kama bata. Ah, rudini huku, rudini.
Katika zoezi hili la hesabu, watoto wanafanya chati ya mstatili kwa kutumia vibao. Huwasaidia wanaojifunza kwa vitendo kufahamu maana ya chati ya mstatili.
Wanaojifunza kwa kuona wanasaidiwa kwa kuiona chati ya vibao ya mstatili.
Na wanaojifunza kwa kusikia wanasaidiwa pale ambapo mwalimu anawauliza maswali kuhusu wanachokifanya.
Walimu, tumeona mifano ya jinsi ya kutumia mitindo yote mitatu wakati wa kufundisha. Sasa tujiandae kutayarisha somo litakalotumia mitindo yote mitatu ya kujifunza.
Walimu, tutakaa katika kikundi cha somo la ama hesabu, lugha na sayansi. Na katika hicho kikundi utakachokaa, mtaandaa somo ambalo litaingiza mitindo yote mitatu ya kujifunza. Unaweza ukabakia hata kikundi hicho hicho, itategemea somo lako unalolichukua.
Kila kikundi watabandika somo lao ukutani na vikundi vyote vitafuata kitendo cha matembezi sokoni Kutazama na kujadili masomo mengine. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwa maelekezo. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 55.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Leo tumeangalia ukuaji wa ubongo na tumeona kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa tayari ana seli zote za ubongo.
Kila ubongo unapochangamshwa, viunganishi vinakuwa imara na ubongo unafanya kazi vizuri zaidi.
Njia moja ya kuchangamsha ubongo ni kunywa maji mengi.
Katika hayo maumbo kuna umbo la pembe tatu. Umewahi kusikia umbo la pembe tatu? Kuunganisha mazoezi mafupi ya viungo katika somo ni njia nyingine ya kuchangamsha ubongo. Simama, simama. Simama, simama. Simama, simama. Simama, simama. Simama, simama. Haya, tufanye.
Njia nyingine ya kuuchangamsha ubongo ni wakati unapopata taarifa kutoka katika mazingira yake na kutoka kwa watu wengine kupitia viungo vitano vya hisia. Na viungo muhimu zaidi kati ya vitano vya kujifunza skuli ni kusikia,
Aliwapenda sana watoto wake.
kuona
Umeliona?
na kugusa.
Kwa kutumia hisia hizi tatu, huendeleza mitindo mitatu tofauti ya kujifunza. Kwa kusikia,
Mwenye doa jekundu hayupo. Alifanya nini?
kuona
Huyu doa jekundu, huyu alikuwa na doa rangi gani?
Kijani.
Na kwa vitendo.
Sana. Hebu nendeni tena kama bata.
Na kila mmoja wetu anapendelea mtindo mmoja wapo wa kujifunza.
Mkufunzi, baada ya video, chukua muda kutafakari na kujadili tuliyojifunza leo na kufikiria kuhusu kazi ya nyumbani mtakayofanya. Soma kiongozi chako kwa maelekezo. Kutokana na mazoezi yenu ya leo, sasa mtakuwa na mifano ya vipi kuandaa somo kwa kutumia mitindo tofauti ya kujifunza na kuunganisha na vipindi vifupi vya Chemsha Bongo. Kila la heri.